A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, Mheshimiwa viongozi wakuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakiwepo hapa hadharani, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Uthman Isa na Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Mheshimiwa viongozi wa taasisi yetu ya ISWAT na taasisi zingine, waumini wote kwa ujumla wenu mliohudhuria Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa haraka haraka nitoe salamu za Waislamu wa Mwanza, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Sheikh Isa Uthman Isa Alhafidh Yuqal, sababu yeye ndiye aliyenijulisha kwamba kuna shughuli hapa kwetu Kigoma ambayo ni shughuli ya muda mrefu, lakini inamhusu ndugu yetu Bwana Hussein Katanga na familia kwa ujumla, na mimi nikashawishika kufunga safari na kuja kushiriki shughuli hii. Kwa hiyo nikushukuru sana Sheikh Isa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini kushukuru Sheikh wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, najua mmeteta hapo na wakubwa, na bila shaka umetengeneza itifaki na umeniombea radhi. Maana sisi masheikh wa mikoa kusema baada ya mjumbe wa baraza la ulama, isije na mimi nikaingia kwenye ile kundi uliogopa wewe la kutumbuliwa. Lakini kwa sababu najua ulikuwa na wajumbe wawili wa baraza la ulama, Sheikh Isa na Sheikh Jongo, huku umeyatengeneza kabisa, najua niko salama. Mimi kwa uchache sana niseme hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii mashauri wengine wanakwambia sio hadithi, na hivi ni athari, wengine wasema maneno ya masahaba, wengine maneno ya hivi, lakini maneno yalitumika sana na mazuri. Maneno hayo yanasema hubbul watani min al-iman, hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ama kupenda mji wako, kupenda mahala ulikozaliwa ni katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehama Maka, anahamia Madina, lakini wakati ule anatoka, kila alipokuwa akiondoka alikuwa anafika mahala anageuka nyuma, anaitazama Maka, machozi yanamtoka kwa namna alivyokuwa anaupenda mji wake wa Maka. Sasa nitumie nafasi hii kumshukuru balozi na kumwombea Mungu. Ni kweli jambo hili lina muda mrefu linafanyika, na jana nimepata fursa ya kuongea na bi mkubwa BTK, na yeye nimpongeze sana mama yetu ambaye kwa juhudi yake tuna msikiti huko hapa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, Mungu atamjengea nyumba peponi. Sasa kwa haya mawili nimuombee sana bi mkubwa, Mungu aendelee kumpa afya na Mungu amponye, amtie nguvu kuendelea kuyasimamia mazuri haya. Lakini balozi, tunakushukuru pia kwa namna ya kipekee, na niseme sio kujipendekeza, namna ulivyo imekuwa tofauti na ni darasa kwa wengine. Nafasi ulionayo usingeweza kufanya haya hivi, huenda hapa ingekuwa kuna heka heka hapa, lakini tumeshuhudia. Mimi nimekuja jana, wewe mwenyewe unahudumia chakula, wewe mwenyewe unawanawisha watu, Ni hali ya tawadhu ya hali ya juu. Kuna mtu mwingine, sina maana ya dharau, ni katibu kata tu, lakini mabega yake hauwezi kuyafikia. Kwa haya ni lazima tukushukuru, na yapo maneno yanayosema alhaqu yuqal, haki inasemwa, na tunakuombea Mungu wewe na familia kwa ujumla kwa haya mazuri yaliyofanyika hapa ya kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize. Siku moja alimamu Rahim Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid aliulizwa swali, kuna mtu amejenga msikiti, halafu yule aliyejenga akasema thawabu zake anataka zimwendee Mtume Muhammad. Sasa amejenga msikiti, lakini thawabu za msikiti ziende kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Sasa akaulizwa ustadhi, yani Said Muhammad al-Bid akaulizwa inajuzu? Majibu yake akasema la la la. Shtuka, baada ya kujibu aya na hadithi inatokea, akasema ndio nimeshtuka kwa sababu huyu mtu mjanja. Ujanja wake nini? Kitendo cha kumpa thawabu zimwendee Mtume Muhammad, mjanja, kwa sababu ukimswalia Mtume mara moja unapata thawabu 10, unasamehewa dhambi 10, halafu unapandishwa daraja 10. Sasa BTK, familia kwa ujumla, balozi pamoja na yote wameamua wahitimishe kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nasema kama alivyosema Ustadh Muhammad bin Sheikh Said al-Bid, la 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 la, familia hii wajanja sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.